Kwingineko, waziri wa michezo Salim Mvurya amesisitiza kujitolea kwa serikali katika kukuza na kuendeleza talanta kote nchini. Akizungumza alipotembelea timu ya vijana ya Junior Starlets katika uwanja wa Kasarani, Mvurya alisema serikali imewekeza kikamilifu katika ukuzaji wa talanta kote nchini. Pia alisisitiza mipango ya kuongeza kambi ya michezo katika sehemu mbalimbali humu nchini ili kuboresha ukuzaji vipaji vinavyochipuka. Junior Starlets inajiandaa kwa mechi yao ya raundi ya tatu dhidi ya Cameroon katika mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia la wanawake walio na umri chini ya miaka 17. Hadi sasa wachezaji 10 wameripoti kambini huku wachezaji zaidi wakitarajiwa kujiunga na timu hiyo hivi karibuni. Kenya itaandaa mechi ya mkondo wa kwanza tarehe 4 mwezi ujao, kisha itasafiri kwa mechi ya marudiano tarehe 25 Aprili. Mbali mechi hiyo, Junior Starlets itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Morocco ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mechi hiyo muhimu.
On behalf of the government of Kenya, we are fully behind the Starlets. We are also inspired and motivated because this is a team which is playing very well. They are disciplined, they are skillful, and His Excellency the President had committed to ensure that we begin to identify talents from grassroots.